Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Habari na karibu katika Sura ya Tanzania leo siku ya 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Mimi ni Innocent Mashauri na tunaanza na Dodoma. Homa ya uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani utakaofanyika Oktoba 2020 ni kama imeanza kiaina bungeni baada ya mbunge wa Iramba Magharibi tiketi ya CCM Mwigulu Nchemba kujigamba kwa tayari ameshashinda. Akizungumza bungeni jana Jumanne Aprili 14, 2020, waziri huyo wa zamani wa mambo ya ndani amesema hana hofu na uchaguzi huo na wanaodhani hatashinda wasubiri 2021 watakapomuona tena bungeni. Huenda ametoa kauli hiyo kutokana na mjadala unaoendelea mitandaoni na katika baadhi ya vyombo vya habari ikimtaja kigogo mmoja kulinyemelea jimbo hilo. Jana wakati anachangia hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi katika Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, sauti ya utani ilisikika kutoka kwa mmoja wa wabunge upande wa upinzani wakimtaka Mwigulu ajiandae kupumzika. Kauli ya mbunge huyo imekuja wakati wabunge wengine wakiwa wametangaza kung'atuka nafasi zao pindi muda wao utakapokamilika. Uongozi wa hospitali ya rufaa ya KCMC umetangaza utaratibu mpya wa wagonjwa na ndugu kuingia hospitalini hapo wakitakiwa kuvaa barakoa. Utaratibu huo ulianza kutumika kwa wafanyakazi wa kada zote hospitalini hapo jana Aprili 14 na leo Aprili 15 umeanza kutumika iwe ni kwa mgonjwa au ndugu wa mgonjwa. Ofisa habari wa hospitali hiyo inayomilikiwa na shirika la Msamaria Mwema, Gabriel Chiseo, amesema wamechukua hatua hiyo ili kujikinga na homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Watu 18 wamefariki na wengine 15 kujeruhiwa baada ya magari mawili kugongana katika kijiji cha Kilimahewa, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani. Akizungumza na Mwananchi Jumatano Aprili 15, 2020, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji, Onesmo Lianga, amesema ajali hiyo imehusisha lori na gari la abiria aina ya Toyota Coaster. Amesema ajali hiyo imetokea leo asubuhi baada ya Coaster hiyo iliyokuwa ikitokea mikoa ya kusini kwenda Dar es Salaam kugongana na lori hilo lililokuwa likitokea Kimanzi Chana. Kamanda Lianga amesema majeruhi katika ajali hiyo wamepelekwa katika kituo cha afya cha Kilimahewa. Na Wizara ya Afya ya Zanzibar imetangaza ongezeko la wenye maambukizi ya homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona na kufanya idadi ya wagonjwa kisiwani Zanzibar kufikia 18 kutoka 12 walioripotiwa Aprili 13, 2020. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Jumatano Aprili 15 na waziri wa afya wa Zanzibar Hamad Rashid Mohamed, wagonjwa watano kati ya hao sita ni wanaume na mwanamke ni mmoja, huku Watanzania wakiwa watano na raia mmoja kutoka Misri. Amesema wizara hiyo inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huo zinazotolewa mara kwa mara, ikiwemo kunawa mikono kwa sabuni, kwa maji yanayotiririka na kuepuka msongamano na safari zisizo za lazima. Hii ni Sura ya Tanzania kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Subscribe Mwananchi Digital.